Kweli mwenyekiti wa bodi yeyote na mtendaji mkuu husika ambaye angeonyesha utovu wa nidhamu kwa kukaidi amri ya rais mkuu wetu wa nchi, niwaambie tena, nilikuwa tayari leo saa 6 usiku kuwafukuza kazi na wangeondoka na aibu kubwa ya kushindwa kutekeleza kazi waliopewa mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa nawapongeza kwa dhati, maana nirudie tena, kazi ya waziri wa fedha ni kazi ngumu, kwa sababu nchi kama yetu tuna mahitaji makubwa sana, mahitaji ya huduma za jamii, maji, afya, elimu kwa vijana wetu. Kila mtu saa hizi vijijini analilia umeme, kila mtu analilia barabara nzuri ifike kwao. Hata hapa mjini bado tunataka barabara tukwepe kuwa na foleni. Zimeanzaanza hata hapa katika jiji letu la Dodoma, Arusha, Dar es Salaam ndio usiseme. Tuna mahitaji mengi. Kwa hiyo tunafanya jitihada kubwa tu kukusanya kodi na maduhuli, na nafikiri mmesikia tumeongeza juhudi na TRA kwa mwezi Disemba wameweza kukusanya shilingi trilioni 1.9. Tunafanya jitihada kubwa kama serikali, lakini ukilinganisha na mahitaji bado mbali sana. Kwa hiyo ni muhimu kwa taasisi, mashirika na kampuni mkiwakilishwa na nyinyi ambayo mmewakilisha hundi hapa za mfano, ni muhimu muongeze juhudi katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia muongeze sasa ukusanyaji wa mapato ili muweze kulipa gawio stahiki kwa serikali na michango ya huduma za jamii.